Video ya maafisa wa GSU waliofuzu hapo jana kutoka Embakasi iliyowaonyesha maafisa hao wakitumia lugha ya chafu na kusema kuwa haiambatani na maadili ya kitengo cha polisi cha GSU. Idara hiyo imetoa hakikisho kuwa uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hilo unaendelea na hatua mwafaka zitachukuliwa baada ya ukaguzi wa ndani kukamilika. Fiona Kenga na mengi zaidi.
Imeisha.
Huduma ya polisi nchini imelaani vikali tabia na matamshi ya makurutu wa GSU ambao walijirekodi na video yao kusambaa kote mtandaoni. Kupitia kwa taarifa iliyotolewa na huduma hiyo, imesema tabia ya makurutu hao kama ilivyoashiriwa kwenye video inayoenezwa mtandaoni haikubaliki na haiambatani na maadili ya kitengo cha GSU wala polisi kwa ujumla. Huduma ya polisi imesema makurutu wote walipitia mafunzo muhimu kuhusiana na kanuni za kidemokrasia za polisi kwa lengo la kuwafanya maafisa wanaowajibika katika kazi yao ya kuwahudumia umma. Huduma ya polisi imesema matamshi yaliyotolewa na makurutu hao yanasikitisha sana na nikinukuu, "Tungependa kufafanua na kuhakikishia umma kuwa tabia iliyoonyeshwa kwenye video hiyo haikubaliki na haiakisi maadili ya GSU, huduma ya polisi ya Kenya na huduma ya kitaifa ya polisi. Wahitimu wote walipitia mafunzo makali yenye msingi wa thamani yaliyoigwa kwa kanuni za kidemokrasia za polisi na yaliyoundwa ili kuwafanya maafisa wa sheria wasikivu na wanaowajibika katika huduma ya raia. Kiapo cha utiifu walichokula wakati wa kuhitimu kwao ni kielelezo cha utakatifu wa wajibu wao wa utumishi. Kwa hivyo, matamshi kama yalivyotolewa kwenye video yanasikitisha na yamelaaniwa." Mwisho wa nukuu. Idara ya polisi imetoa hakikisho kuwa uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hilo unaendelea na hatua mwafaka zitachukuliwa baada ya ukaguzi wa ndani kukamilika. Katika video inayoenea mtandaoni, kikundi kidogo cha makurutu wa GSU wenye umri wa vijana kinaonekana kuchangamka wanaposherekea kukamilisha mafunzo yao. Maafisa hao wanaonekana wakisakata densi za kisasa kusherehekea kufuzu kwao, huku wakijigamba kuhusu ukali wao wanapojiandaa kuanza kuhudumia taifa. Wakenya wakiwemo viongozi wame